Msifu Yesu Kristu. Bwana asifiwe. Shalom, shalom, shalom. Pale unapoota ndoto ya kwamba nyoka kaingia sehemu au kaingia kwenye chumba au kaingia kwenye nyumba au kaingia kwenye eneo la biashara, ndoto hii ina maana gani? Pale unapoota ndoto ya namna hiyo, mfano kama una duka lako, umeota nyoka kaingia kwenye hilo duka lako na wewe umetoka kwenye hilo eneo, ina maana shetani anakutoa katika hilo eneo, yani unahamishwa makazi. Mfano kwa kupitia mtumishi mmoja wa Mungu nilisikia mfano ambao ulikuwa unaeleza ya kwamba kuna mtu mmoja aliota ofisini kwake nyoka kadondoka kutoka juu ya dari kadondokea chini na yeye akatoka nje. Aliweza kuomba lakini hakuweza kuomba kwa maarifa na hatimaye aliweza kuondoka kwenye ofisi ile. Mfano mzuri tu kwenye bustani ya Eden, nyoka alipoingia Adam alitoka. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya hiyo ndoto. Yaani nyoka anapoingia kwenye ile eneo, yani kuna mkosi, yani wewe unatoka kwenye ile eneo, unafukuzwa kwenye ile eneo, lakini ukijifunza mbinu za kuomba kwamba Mungu ameshakupa eneo ulitawale, ukajifunza jinsi ya kuomba toba kuhusu ile eneo na ukaombea eneo lako vizuri, utaweza kustawi. Mfano mwingine, kuna eneo fulani mganga wa kienyeji katika ile eneo, msimu huo kulikuwa hamna mvua, na yeye aliweza kupanda shamba lake, lakini kupitia mambo yake ya kimizimu na mambo yake ya kiganga akaombea eneo lake kwa kupitia hiyo system yake ya kiganga, yeye mwenyewe tu kwenye ile eneo aliweza kuvuna, wengine wote hawakuweza kuvuna. Hivyo je, tujifunze kwa nini waganga au watu ambao wako kinyume na maarifa ya kimungu wanafanikiwa na wanapata wapi hiyo elimu? Kwa nini sisi ambao tupo kwenye ufalme wa Mungu ambao tuna maarifa ya kimungu yanayozidi maarifa yote tusifanikiwe? It means kwamba hatuna mbinu, hatutumii mbinu. It means kwamba tunaomba lakini hatuombi kwa maarifa. Hivyo yatupasa kuweza kumwomba Roho Mtakatifu aweze kutusaidia kuweza kuomba kwa maarifa na kuweza kuomba kimkakati. Hivyo tunajifunza hivyo. Kwa hiyo yatupasa pale unapoona changamoto kwamba nyoka ameingia sehemu, kabla ya it means kuna mlango wako ulikuwa uko wazi. Kwa hiyo yatupasa kuomba kabla katika eneo lako la biashara. Mfano, yapasa uliombee sana eneo lako la biashara. Pili, mfano katika nyumba yako unaishi, yakupasa uliombee eneo lako hilo, kwani Mungu amekupa wewe uweze kutawala katika hilo eneo. Kwa hiyo tujifunze kuomba na kuombea maeneo mbalimbali. Kwa mfano huo, unaweza ukaombea ofisi yako, unaweza ukaombea wilaya, unaweza ukaombea mkoa na hatimaye ukaombea nchi nzima. Kwa hiyo tujifunze kuomba kimkakati. Hii itatusaidia kuweza kuepuka changamoto ambazo zinatakiwa kutokea au kwa uzembe wetu tunaruhusu ziweze kutokea. Kwa hiyo yatupasa kuomba kimkakati na kuombea eneo unaloishi, eneo la biashara. Hiyo itakusaidia kuweza kuepuka kuota ndoto kama hizo. Na ndoto, unapoota ndoto ujue ndoto ni unaota rohoni na hatimaye inakuja kutokea kimwili. It means kuna mlango ambao uko wazi. Kwa hiyo yatupasa kufunga milango yote ambayo iko wazi kwa toba na kwa kuomba kwa bidii. Asante sana, usisahau kusubscribe kwenye hii channel na kualika wengine waweze kulike, kushare na kusubscribe ili tuweze kupata maarifa mbalimbali ya kimungu kupitia kwenye madhabahu yetu hii. Asante sana, karibu sana. Shalom shalom, tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen.